Karibu tuzungumze na Jackson MWAFULANGO, afisa habari wa klabu ya Tanzania Prisons. Wako Dar es Salaam tangu wamalize michezo ya mwisho dhidi ya Simba Sports, na leo wanajiandaa na mchezo wao mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Azam FC tarehe 16 mwezi huu wa kwanza, siku ya Jumatatu katika uwanja wa Azam Complex. Nini ambacho MWAFULANGO ametuandalia leo, lakini maandalizi kwa ujumla, wachezaji gani wanakwenda kuwakosa, vipi kuhusiana na usajili? Takriban imebakia siku moja au masaa machache tu, kwa sababu tarehe 15 dirisha linakwenda kufungwa. Je, kwa upande wao hali ikoje huko? Lakini kwenye mechi takriban 11 zilizobakia za ligi kuu soka Tanzania bara, nini ambacho wamejiandaa nacho watu wa Tanzania Prisons na mashabiki watarajie nini kwenye mechi hizo ambazo zimesalia chache kufunga ligi ya NBC? MWAFULANGO, kwema?
Mambo vipi? Uko vizuri?
Safi mzima. Niko poa sana.
Upo vizuri? Upo vizuri sana.
Niko madhubuti.
Nafurahi. Mwaka mpya huu. Nafikiri interview yangu ya kwanza kufanya ni Ayoma mwaka huu eh?
Tunaruhusiwa mwaka huu ya kwanza.
Heri ya mwaka mpya.
Asante, hapo umeniwahi. Nilikuwa nataka niseme hivyo hivyo, tunaruhusiwa kusema heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka mpya. Niko vizuri.
Uko vizuri.
Yes, niko vizuri.
Mara mwisho tumezungumza baada ya game ile ya, tueleze tu hali ya kikosi kwa sasa.
Ya Simba.
Yes.
Mechi ya Simba. Unaikumbuka?
MWAFULANGO, wewe uikumbuki mechi ya Simba?
Unaikumbuka?
Mimi naikumbuka.
Ya, naikumbuka mechi ya Simba tarehe 20 mwezi wa 6. Naikumbuka. Dar es Salaam kidogo nilikuwa nimeshaisahau.
MWAFULANGO, mimi nazungumzia ya mwezi wa 12.
Ah, hii ya juzi. Ah, naikumbuka.
Wewe unakumbuka jijini Mbeya?
Naikumbuka kwa mbali kidogo.
Kwa mbali.
Kwa mbali.
Hivi mfano tu ukiamshwa usingizini, MWAFULANGO, mechi gani unaikumbuka ambayo matokeo yalikuwa mabaya sana?
Mabaya kwetu. Mabaya sana. Ah, mechi ya Ruvu Shooting.
Nikajua utataja Simba ndugu yangu.
Ah, sasa Simba sijazungumza kwa sababu si kwetu sio mabaya, mechi ya Ruvu Shooting.
Shooting ilikuwaje?
Bila bila uwanja wa KMC, uwanja wa Uhuru.
Mechi ya bila bila na mechi ya goli 7.
Moja moja tulitoka pale na walichomoa wao, walichomoa wao.
1-1. Ila hii ya goli 7 hapana.
Unajua kidonda kikiwa kibichi kinaumiza sana kuliko kikiwa kimekauka. Yeah, nafikiri kuna maumivu tunayapata, ndio maana sitaki kuikumbuka kwa haraka. Naikumbuka kidonda kilichokauka. Jambo zuri na la heri ni kwamba viongozi wanafanya kazi kubwa, wachezaji wanafanya kazi kubwa na tuna focus kwenye mechi ya Azam Football Club kuelekea mechi hiyo tarehe 26 ya mwezi huu siku ya Jumatatu, tarehe 16, sorry, siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku tarehe 16 uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Kwetu kama club tunaamini ni mechi bora, ni mechi ambayo tutakwenda kupambana na kuonesha.
Tueleze tu hali ya kikosi mpaka sasa tangu mmemaliza mechi ya mwisho. Tunafahamu hamkurudi jijini Mbeya kwa ajili tu ya maandalizi, kwa sababu hata ligi ya NBC ilisimama kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Ya, hali kikosi iko vizuri. Kuhusu majeruhi daktari atazungumza. Tuna majeruhi wangapi atazungumza, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anazungumza kitengo chake binafsi. Nafahamu tuna wachezaji wako timamu. Kwa hiyo daktari wa timu atazungumza kwamba tutamkosa nani nani kuelekea mechi inayofuata au ni nani nani ambaye anaweza ana majeruhi lakini akapatikana kwenye mechi hiyo kama mwalimu atamhitaji. Hiyo ni kazi ya daktari, lakini kikubwa ni kwamba mpaka asubuhi nazungumza na wewe ni kwamba kama timu tuko tayari kwa ajili ya mechi ya Jumatatu. Ni mechi ngumu, tuombe tu mashabiki wa Tanzania Prisons popote pale walipo wajue timu yao ni kubwa. Timu yao inaendelea kujiandaa kikubwa na kazi kubwa inafanywa na CDP wetu mzee Ramadhani Nyamka, kazi kubwa anafanya, CEO wetu Ajabu Kifuku anafanya kazi kubwa, na hata mwenyekiti wa timu Enoki Mwankulu pia anafanya kazi kubwa. Meneja wa timu muda wote Oswald Morris Ngonya, na kisha vijana wako katika hali nzuri. Kwa hiyo kila mmoja anafanya kazi kwenye eneo lake kuhakikisha kwamba tunawapa raha mashabiki wa Tanzania Prisons.
Namna ambavyo tunashuhudia mazoezi yakiendelea hapa inaonyesha kwamba ni kwa namna gani mnahitaji alama tatu katika mchezo dhidi ya Azam FC. Vijana wao morali kwa upande wao ipoje? Kwa sababu mazoezi tunafahamu kocha anasimamia kwa namna moja au nyingine.
Hii ni timu ya jeshi. Yaani mwanajeshi wakati wote haambiwi vita kesho. Yaani anajiandaa kwa vita. Yaani anajua hata hapa ndipo katokea vita. Kwa hiyo na wanajua vita kuna kupigwa na kuna kushinda, lakini azma kubwa ya mwanajeshi ni kupambana kuipambania nchi yake. Kwa hiyo hawa wachezaji wanapambana waje kupambania nembo ile ya Tanzania Prisons. Unaona nikizungumza mara kadha wa kadha. Ukiwa Tanzania Prisons lazima uheshimu vitu vitatu. Kwanza, heshimu nembo ya Tanzania Prisons na maana nembo ya magereza ile. Hiyo ni kitu kikubwa sana. Lakini la pili, heshimu mwenyewe kuivaa jezi ile. Maana ile jezi hujaivaa kwa bahati mbaya. Maana uongozi unaona unafanya mara kuchukua. Ya tatu, we mwenyewe tuoneshe jasho lako kwamba kwa nini uko Tanzania Prisons. Yaani haukuja kwa makusudi, na uoneshe mashabiki wetu kwamba unastahili kucheza Tanzania Prisons. Ni kitu ambacho Prisons tunakihitaji kutoka kwao. Lakini unajua kwa nini? Nimekuwa nikizungumza mara kadha wa kadha. Prisons ni miongoni mwa timu kubwa hapa nchini. Sisi kwetu hutosikia mtu tarehe 28, 29 analalamika mshahara. Ni miongoni mwa timu ambayo inalipa vizuri kama timu zingine. Jambo ambalo linatokea hivi sasa ni kuhakikisha tunapambana kutoka kwenye mpito ambao tulikuwa nao msimu uliopita kucheza playoff kuja kwenye mazoea ambayo Prisons ilikuwepo muda mrefu. Ndio maana mwenyekiti wa timu kama nilivyosema, Mr. Luputo anapambana kila siku kuhakikisha timu inakuwa nzuri. Sisi ni watu ambao tunafanya kila kitu kwa utaratibu, na naomba niwaambie tu watu kwamba utaratibu ambao tunautumia ndio utaratibu ambao tufanya tufike sehemu kwa utaratibu ulio mzuri.
Utaratibu wa timu kama hizi za jeshi, mfano Tanzania Prison, upoje pale ambapo mnasajili mchezaji, nachukua muda gani yeye kujiunga rasmi?
Inategemeana, mbona ambao tunawachukua inategemeana. Sasa kama tumekusajili huko Mbeya, maana yake kuja kusajili maana yake kuja full package. Lakini kama ukija kufanya trial maana yake itategemeana trial ambayo mwalimu amepanga ni ya muda gani. Lakini kama ni usajili maana yake tukikuchukua leo utakia kesho jiunge na timu. Na hata ambao tumewasajili wameshaungana na timu. Lakini tunawatangaza lini ni jukumu la uongozi. CEO atakaposema go ahead nitatangaza kama mwanahabari. Unajua kazi yangu ni kutoa habari niliyopewa habari na bosi wangu mimi kuwapa ninyi wanahabari, mwape watu habari. Ndio kazi yangu. Yaani siamki tu asubuhi nikasema kwamba leo tumemsajili Zai, tumemsajili siji Jackie Voice, tumemsajili nani, hapana. Nafuata taratibu kwamba MWAFULANGO watangaze fulani na fulani na fulani kwa mkataba wa miaka kadhaa kadhaa, hao ndo mali yetu. Hiyo ndo kauli ambayo naweza kaizungumza. Kuna mambo naweza kuzungumza mimi general. Kwa mfano ukiniambia timu inaendeleaje nitakujibu, ukiniambia timu iko vipi nitakujibu, lakini maswali kama mengine lazima nipewe go ahead. Yes.
Kuna ulazima kijana mnapomsajili na kujua kabisa huyu ni mali yetu au Tanzania Prison, kuna haja yeye kuwa sehemu ya jeshi
Yes, kama na uhitaji. Ndio maana sisi tumekuwa tukiajiri yeye na vigezo kwa maana wa vyeti na nini.
kama anauhitaji yeye mwenyewe au ana vigezo?
Hata wewe mwenyewe ungekuwa na Prisons Girls Football Club na una vyeti vya form 4 ungepata ajira.
Kwa mchawi vyeti vya form 4
Yes, na mambo ya JKT na nini ulipita, mchawi ndio hivyo. Lakini kama unavyo na unajua sometimes mtu anaweza akawa nacho na akawa hajapenda kwa mwajiriwa.
hajapenda yeye.
Yes. Kwa kama ukiwa inakufaa, kwa sababu mpira kitu nguvu kitu cha kuisha, unajua eh? Ukiwa inakufaa na umeamua kwamba unataka utengeneze maisha yako baadaye, unaenda.
Hii inawapa nafasi kubwa vijana ambao wanawacheza katika timu hii ya Tanzania Prisons.
Tunazalisha ajira ya kudumu na maisha yako tunahakika kwa kudumu.
Ajira yako.
Yaani sisi tunakupa vitu viwili. Tunakupa ajira ya kudumu na tunajali maisha yako kwa kudumu. Unapata bima kubwa ambayo hata mheshimiwa nayo.
Tuzungumze namna ambavyo umegusia usajili. Ni wangapi mpaka sasa pengine mmesha wasajili ila bado hamjawatangaza kuwaweka hadharani?
Naweza nikathibitisha tumeachana na golikipa Hussein Abel, tumeachana na Mudathir Abdallah ambao wamejiunga na timu, nafikiri mnafahamu. Tuliowasajili wapo, lakini tutawatangaza rasmi nafikiri kama si leo basi kesho.
Mkataba wa Beli uliisha au ni kwa makubaliano?
Yes, contract ilimalizika. Tulifanya kila jitihada kuhakikisha baki na siwezi kuficha juu ya hilo, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo. Kwa hiyo kama club tumetafuta mbadala wake na amesha sign contract ya miaka mingapi, nafikiri kwenye taarifa yangu itatoka. Lakini tumesajili, target ya club ni wachezaji ambao hawatazidi wanne na hawatapungua watatu. Lakini hawatazidi wanne, hawatapungua watatu. Kwa hiyo itoshe kusema tunasajili na itoshe kusema wapo watu watatu tayari washasajiliwa, lakini kutangazia nusu nusu ileti picha. Yaani mimi nina utaratibu kwamba nikupe full package tumalizane na Prisons. Sio leo huyu kesho huyu. Nitakuja hata kama nitakupostia picha ya kikosi afu nitakuandikia usajili, maana yake nitakuwa nimekutangazia tu wasajili na muda ambao tumewatumia. Lakini itoshe kusema tumefanya usajili.
Hapo umezungumza namna ambavyo mmeachana na Hussein Abel, lakini tayari mmetafuta mbadala, tayari golikipa mmeshampata. Nafasi gani ambazo kwenye 4 au si chini ya 3 mnaingiza hapo wachezaji?
Yeah, nafasi nitakutajia kwanza holding midfielder, maana yake kiungo mkabaji, lakini driving midfielder, kiungo mchezeshaji, mshambuliaji wa pembeni, na tulikuwa nataka pia top striker mwenyewe kama tukimpata. Ndio nafikiri inasumbua mpaka hivi sasa. Kama tukimpata na mambo yako vizuri, tukimpata na huyu ndo anafanya usajili uchelewe kutangazwa. Tukimpata tutatangaza, tukimkosa tutasajili mtu mwingine ambaye atakuja kuwa inside 10, ambaye atacheza pale kama namba 10, mwenye uwezo wa kuifanya timu ikacheza na kupata matokeo.
Pengine mmeshagusa kwenye vilabu hivi vitatu, Simba, Yanga au Azam FC, kwamba kuna mchezaji yote mnamhitaji kwenye dirisha hili kwa mkopo.
Simba na Yanga na Azam haimaanishi ndio timu inakupa wachezaji bora. Hata IF kuna wachezaji bora. Namna gani unamtumia? Unajua katibu wangu amekuwa akisema mara kadha wa kadha, wachezaji wa Bongo wanafanana. Ni namna gani unammotivate akutumikie? Unaona? Kuona sisi najua akija kwetu tutamotivate akatumikia akawa bora na mkamuona. Ndio maana leo kina Mudathir wameenda EF, kina Hussein Abel wameenda KMC, ni kwa sababu kwetu walikuwa bora. Unajua eh? Kwa hiyo walikotoka inawezekana wenyewe tuliwaona bora na mkuja kwetu tumeona bora wameenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hata wewe tukikuchukua watu wataona bora, atakuchukua sehemu nyingine. Itoshe kusema kwamba mchezaji ni vile unavyomotivate ndivyo anavyokupa kitu kizuri.
Turudi kwenye mechi dhidi ya Azam FC, mlifanikiwa kumfunga goli moja katika uwanja wa Sokoine pale Mbeya. Mnarudi Chamazi kwenye uwanja wao, mchezo ni saa 2:30 usiku, tunafahamu pia hilo. Vipi karata yenu huko? Alama tatu muhimu
Tumshukuru Jeremia Juma ndo alifunga lile goli. Goli zuri, goli muhimu kwa wakati muhimu kwenye kipindi muhimu. Ilikuwa Septemba 30, nikukumbushe tu, Septemba 30 na ilifanya Zaka akatoka povu.
ni Septemba 30 la Jeremia Juma.
Yes, ashukuriwe Jeremia Juma. Ilikuwa Septemba 30 kwa goli zuri, goli ambalo lilitupa kitu kizuri, lilomfanya rafiki yangu Zaka za kazi aje na matilio mengi na vitu vingi.
Na aliyamwaga ndani hayo bwana.
Rafiki yangu sana, rafiki yangu na anajua. Mimi najua na mimi yule ndo role model wake. Yaani mimi namwangalia anafanya nini, na yeye anafanya nini. Zaka unajua sio mwongeaji. Zaka anaongea kwa kuandika na anaandika kweli kweli.
Sasa anaandika, ana mikeka.
Andika kweli kweli. Hata mimi naandika na mimi na mwandiko mzuri, sema tu sipendi kuandika. Zaka anaandika. Kwa hiyo itoshe kusema itakuwa mechi nzuri, tunawaheshimu Azam. Ujue hata ukiongea na Zaka atakwambia Prisons ilikuwa haijaifungwa na Azam kwa muda mrefu katika uwanja wa Chamazi. Ndio akatufunga mwaka jana ile mechi 1-0.
Na sisi tunakiri kama klabu ilikuwa mechi nzuri, ilikuwa mechi nzuri, wakatufunga na sisi tukawafunga kwetu, lakini kushinda Mbeya haimaanishi tutashinda Chamazi. Hiyo lazima ulijue. Yaani kushinda Mbeya haimaanishi tutashinda Chamazi, japo inawezekana. Mpira wa miguu rekodi inakupa mwongozo tu kwamba ulipitaje, ukaendaje na unaweza kufanyaje. Ndio mpira wa miguu uko hivyo. Lakini kama timu ni kwamba mwalimu Patrick Okumu Odhiambo anajiandaa na anaandaa plani kwenda kucheza na Azam pale Chamazi. Naamini ikiweza kufanya vikazi vizuri tutapata matokeo.
Umezungumza hapo kwamba kwenye hizi mechi ambazo zimesalia mnahitaji kufanya vizuri kutoka kwenye ile miaka mingine ilikuwa ikipita kwamba mnakwenda playoff then mnabaki ligi kuu mara moja msimu uliopita.
Prison kacheza playoff mara moja. Hilo naomba liweke wazi. Tangu playoff imeanza tumecheza msimu uliopita pekee. Ndio maana CEO anasema kwamba tufanye vizuri, nafasi nzuri ije.
Ije, yes.
Unaelewa? Kwa hiyo tumejipanga kufanya vizuri, nafasi nzuri ije, sio nafasi ya ngapi. Kwa hiyo tutakwenda kupambana na tutapambana, tutapambana, tutapambana. Itoshe kusema tunahitaji kupambana. Yaani hii ligi jinsi ilivyo, unafungwa nyumbani, unaweza ukashinda ugenini. Unaweza ukadraw nyumbani, ukadraw ugenini. Ni vile ulivyojipanga. Na hakuna kitu kibaya kama mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni kama kifo yani. Hauwezi jua unashindaje mpaka mechi itakavyoisha. Hauwezi jua matokeo yatakuwaje mpaka mchezo utakapomalizika. Ni kama kifo changu. Yaani wewe Zai hujui mimi nitakufa vipi mpaka nitakapokuwa nimefariki. Ndio utajua yake alikufa kwa ajali, alikufa kwa nini, ndio mtajua na aliagaje, msiba wake ulikuwaje. Labda hata wewe Zai hutaenda kuripoti msiba wangu. Lakini huwezi jua mpaka nitakapotokea, sio?
Yes.
Ndio mpira wa miguu kwa hivyo. Kwa hiyo tusubiri tuone mpaka mechi itakavyokuwa siku ya Jumatatu. Lakini tosha kusema itakuwa mechi nzuri, mechi yenye kiwango kizuri, timu nzuri zitakutana, na sisi kama klabu tutaingia kinyonge, tutaenda kupambana kadri ya uwezo wetu, na Mwenyezi Mungu ndio mpangaji wa riziki.
Watu wanasema kimya, tusikii chochote MWAFULANGO.
Kuhusu nini?
Bakshish.
Ya nini? Ah, sasa bado. Ujue yes ndio baba unajua.
MWAFULANGO tarehe 10 tarehe 10. Unajua kama mimi mambo vyote nishazoea.
Bwana nikwambie sasa. Baba anavyoamka, anaamka na mudi. Kwa hiyo sasa akaamka leo akwambia milioni 40.
Mechi ya Prison dhidi ya Azam FC.
Anaweza akaamka akamwambia milioni 40. Anaweza akaamka akasema siwapi kitu na wapeni ya maandalizi. Mbona anafanya? Mimi nitakukumbusha mechi zile nne za Mbeya. Mechi ya Geita Gold, mechi no, mechi kwanza mechi ya Singida, zile mechi za raundi ya pili. Singida, Dodoma Jiji, Mbeya City. Alitupa milioni 10 kujiandaa.
Milioni 10 mechi zote.
Jiandaeni tu.
Jiandaeni.
Sio motisha, jiandaeni.
Jiandaeni.
Kwa hiyo sio shangaa akasema na milioni 30 jiandaeni. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo vinafanyika. Na sisi kama club na huwa anasema hatuchezi kwa ajili ya motisha. Tunacheza kwa ajili ya heshima ya Tanzania Prisons. Tunacheza kwa ajili ya heshima ya CGP wetu Mzee Ramadhani Nyemka. Ndio mkuu wa jeshi anaifanya hii timu na survival. Tunacheza kwa ajili ya wadhamini wetu, lakini si kwa ajili ya motisha. Wadhamini wetu Silent Ocean, Jordan Pure Drinking Water wanafanya kazi kubwa kama sponsor wetu. Kwa hiyo jukumu letu ni kuhakikisha kwamba watu tunafanya vizuri mwakani, kuingia nao mkataba mwingine waongeze dau mara mbili au mara tatu.
Na wengine wazidi kuongezeka.
Na tunaamini watakuja kupitia Ayoma.
Sasa yes, tunawajua watu namna walivyo, wanasema oh, pengine mechi ya Simba imemkata mood, imemuondoka. Tunafahamu mechi ya Azam iliyoka milioni 20 kama sijakosea.
10.
Milioni 10.
Na tukachukua. Na tulienda kufungwa na Simba 1-0.
Ile mlichukua.
Mbeya.
Mbeya ile na gola, yes, gola la Mkude.
Dakika 87. Goli la kata shingo kwa kutumia upanga Mkude.
Inaitwaje?
Hapana.
Kwa hiyo Simba mnawakumbuka vizuri msimu huu. Goli la kata shingo kwa kutumia nini?
Ah, upanga. Tena butu. Kata shingo tumia upanga.
Imagine unakatwa na kitu ambacho hakina makali.
Unakufa kibudu.
Sawa, pengine watoe hofu mashabiki wa Tanzania Prison mechi yenu dhidi ya Azam FC pale Chamazi.
Tutakwenda kupambana. Tutapambana na wameshinda mechi iliyopita, walishinda 6-1 dhidi ya Mbeya City, na sisi tulifungwa 7-1 dhidi ya Simba. Yaani kila mtu alipotea kutokana na staili yake. Kwa hiyo kama club unajua tutakuwa na staili yetu kuelekea mechi inayofuata na tutakuwa na mpango wetu kuelekea mechi inayofuata, lakini mipango ya namna gani timu itacheza, namna gani itashambulia, namna gani itajizuia ni mwalimu Patrick Okumu Odhiambo. Uongozi kati yetu kuhakikisha tunamtimizia mwalimu mahitaji yake kama hivyo usajili, mishahara kwa wachezaji, posho kwa wachezaji. Na nimshukuru, naomba nipitie Ayoma kusema tunamshukuru sana Kansela Salah Mohamed kwa sababu nizungumze hili kwa sababu amekuwa mtu wa mpira. Alafu na kusema kwamba labda nilijibu, unajua wengi kama unavyosema, sio wewe, tunaulizwa sana kwamba amekata tamaa na amekuwa mbali na Prisons tangu mechi ya Simba. Hapana, alikuwa kwenye mambo ya biashara zake, hakuwepo, lakini ni mtu wa mpira, anajua mpira uko vipi, anajua matokeo ya mpira uko vipi, na sisi tumwambie tu bosi wetu kwamba Prisons tunakwenda kuhitaji, tunakuhitaji sana, na atakapopata muda ajue vijana wake wanahitaji salamu zake.
Shukran sana.
Asante sana.
Naam, ni Jackson MWAFULANGO akizungumza kuelekea mchezo wao wa ligi ya NBC dhidi ya Azam FC tarehe 16 siku ya Jumatatu katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Mechi yenyewe itakuwa ni majira saa 2:30 usiku. Amezungumza hapa namna ambavyo mechi zilizopita anazikumbuka, namna ambavyo mchezo wao wa mwisho dhidi ya Simba ulivyokuwa. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Bruno Fernandes. Hapana, huyu ni Bruno Kalolera, hayuti Fernandes.